Ya ndugu yangu Kingi Rumanyika, CCM oye! Diwani wetu hapa mnamfahamu, alikuwa ndio meya wetu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi ninajua kazi moja tu hapa ambayo imetuleta, tumekuja kuwaombeni kura, lakini katika kuwaombeni kura, naomba wana CCM twende nyumba kwa nyumba, shuka kwa shuka, sisi ndio tutafute kura za Chama cha Mapinduzi. Ninaamini katika hilo. Asanteni sana. Ninajua masuala ya ilani, anayekuja kusemea ilani hapa ni mwenyewe ndugu yetu mgombea wetu Bwana Mtasingwa, sijui Mwampulira, mnanipata vizuri? Sasa mimi naishia hapo. Nataka nilete watu hapa wachache sana, nataka nilete hapa waje waombe kura hapa. Wa kwanza na dada yangu nadhani amfahamu, mama yetu, naomba uje uombe kura. Mshana huyo Asumpta, sijui kama mnamfahamu, alikuwa mgombea ubunge Misenyi, aliwahi kuwa mbunge wa Misenyi, si mnamfahamu? Amekuja kuomba kura hapa. Asante sana, naomba dada uombe kura walau.
CCM oye! Bado kina mama vipi? Akina mama oye! Samia oye! Kama unaamini Samia oye, hebu piga makofi tuone kama unaamini. Asanteni. Awali ya yote, na shukrani mbele za Mungu na mbele zako pia, Mheshimiwa mwenyekiti wetu, Mheshimiwa sana baba yetu Mzee Kagasheki na wengine wote, Mheshimiwa sana mama zangu na baba zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Kwanza lazima tujiulize kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya kutangaza kwamba CCM ni baba lao. Sema ni baba lao. Na tumekuja kusema kwa nini tuchague Chama cha Mapinduzi. Sikiliza nikwambie, mimi nitatoa mfano mdogo tu. Kuna vitu watu wanajifanya waoni, lakini ukweli Chama cha Mapinduzi kimefanya. Uongo kweli? Mimi niende moja kwa moja basi katika watu waliopigwa au kwa watu ambao kuchaguliwa au ambao wamependa mtu lakini hajarudi. Naye niona hapa niligombea lakini sikuchukuliwa. Ile sikuona ni Nongwa. CCM oye! Na sio lazima ukitaka kitu ukipate wewe. Mungu ndiye anayetoa riziki. Hata ukikimbilia huko tutakupiga na CCM itaendelea kutawala. Hebu sema hey! Utakimbilia popote. Sijaona mwanamume wa kutoa CCM madarakani. Na mara hii kwa nini wanawake tunaongea? Tuna mgombea tofauti na miaka yote. Mwanamke mmoja shujaa anaitwa Samia Suluhu Hassan. Nataka nikwambie lazima arudi Ikulu 2025. Hebu sema CCM oye! I say, watu mmenuna. Ngoja niwaambie, kuna namna ambayo mimi ni mchungaji, niseme hilo liwe la mwisho, lakini kesho nipate nafasi nzuri ya kuongea. Kuna watu ambao, mimi ni mchungaji, nitoe mfano katika Yohana 20 kuna mtu mmoja anaitwa Mariamu Magdalena. Yesu alipokuwa amefariki, alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda kaburini, mwanamke. Na alipofika akakuta jiwe limepinduliwa, Yesu hayupo. Akaondoka kwenda kuambia wanaume kwamba jamani, nimeenda pale Yesu sijam.
Vizuri. Mwanamke alipokuja Mariamu akachungulia, akaona malaika, baadaye kidogo akamwona Yesu. Hebu sema Yesu. Namlinganisha na Mama Samia. Sikiliza Watanzania, tuko Tanzania moja, wengine
Msindike. Ngoja niwaambie, wale wanaonuna achana nao. Ubunge ni wa Chama cha Mapinduzi, sio wa mtu mwingine. Mimi kijana wangu anaitwa Regina aligombea, si mnajua? Alibaki huko huko. Kidumu chama cha na watamwe. Sasa Regina uko wapi? Njoo uombe kura ya Mama Samia hapa. Dakika moja mbili inatosha kuomba kura tu, story sitaki kusikia.
CCM oye! Kina mama oye! Vijana piga kelele kwa Mtasingwa kwanza. Chuma hicho mnakiona? Ni chuma si chuma? Tulisema Byabato ni toronyonyo. Huyu ni chuma. Si ndio jamani? Mimi nimepewa niwashukuru, lakini pia niombe kura, na nina habari moja tu ninaomba mwenyekiti kama utaniruhusu tu kwa dakika moja, habari ya uvumilivu. Mimi nimesikia, sikuwepo muda mrefu, nimesikia wenzetu huku wapo wametoka kwenye chama chetu wakaenda kwenye uzambarau huko, wanaongea mambo ya huruma. Jamani, mimi ndio wa kuonea huruma ndugu zangu. 2020 nilipita ubunge viti maalum na nikatembea na mheshimiwa rais aliyepita hayati, nikaomba kura, lakini muda ukapita. Wakaniambia subiri kwanza, muda bado. Nikavumilia, nikarudi tena 2020 nikatia nia ndugu zangu, lakini wakaniambia bado. Si ndio jamani? Sasa mwenzetu hadi jina limerudi, wanachama wenyewe wamefanya maamuzi, si ndio? Mmefanya maamuzi mkasema sisi tunaenda na injinia. Hivyo mambo ya kupita huko huruma sijui nini, hapana. Wakuonea huruma tupo na tunavumilia, na hiki chama tutakijenga, na Bukoba ni ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana, na niwaombe kura za Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pia niombe kura za Engineer Johnston aka Chuma, lakini kwa kipekee kakaangu aliyekuwepo meya, kakaangu Gibson, diwani wa hapa, nimwombee kura. Na kwa kipekee mimi naomba nipige goti, mama zangu, dada zangu, vijana wenzangu, najua uchungu wa kuomba kura. Kina mama tushikane mikono, wanawake, vijana, tuendeni nyumba kwa nyumba tukazisake kura. Na Ntoronyonyo mmemuona tuko naye hapa, tunaungana naye mkono kama ilivyokuwa ada. Nimerudi na tutazitafuta kura kama kawaida. Asanteni sana.
Asante sana. Aoniwo ndete nsindike. Mheshimiwa Hamisi Kagasheki, naomba uje uombe kura moja.
CCM oye! Mpo mambo bomba. Muda haupo, muda haupo, muda si rafiki. Leo na kesho na kesho kutwa tutakapojaliwa ni siku za mgombea wetu injinia.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa
Kwa hiyo mimi ya kusema yapo, lakini nitapata fursa nyingine. La kwanza la muhimu, namwombea kura yeye. Chama kinasema ndiye na sisi tunasema ndiye. Kwa hiyo wana CCM wote nawaomba kabisa kabisa, bila kuwa na tofauti zozote, tumtafutie kura, tumpatie kura aweze kuwa mbunge wetu katika jimbo kwanza. Wa pili, katika kata hii ambapo tulipo tunaye mheshimiwa diwani wetu, na yeye alikuwa mstahiki meya, anarudi tena. Chama kimeona anafaa, chama kimeona arudi tena. Sasa jamani, sisi wana CCM kwanza tuna mashaka gani? Tuna mashaka gani? Injinia Mwanyika, tunakuombea bwana urudi tena, lakini kwa kuwa huyu tena ni giant, tutamwambia Rais Samia. Nawaomba sana sana, nimekuja hapa kuwaomba kwa nia njema, kwa mapenzi makubwa, lakini kwa heshima kubwa, wana CCM na wale wasiokuwa wana CCM, mpeni kura rais wetu Nataka niseme muda yako mengi ya kusema, lakini nadhani tutapata fursa, nafasi tutazungumza. CCM oye! Kila la heri.
Tunakushukuru sana mzee wetu. Ni kweli si kweli? Tuko sawa sawa. Ndete, jamani, nataka niwaombe sana, muda wetu ni mdogo. Sisi tumekuja kutafuta kura za Mheshimiwa Rais, tumekuja mbunge pamoja na diwani wetu. Kwa hiyo wale ambao wakupata nafasi, naomba mnisamehe sana. Nia ni moja tu, kwanza hawa viongozi.